Wadau wa michezo wa mpira wa miguu nchini wametakiwa kujenga utamaduni wa kuwaendeleza vijana kwenye vipaji walivyonavyo ili baadaye waweze kutimiza ndoto na hatimaye kulitumikia taifa.
Mais il faut dire, il faut dire.
Tu crois quoi, toi?
Hein? Je sais pas, un attaquant ou un milieu de terrain.
Au milieu.
Ouais, au milieu?
Oui.
Anasema anataka kucheza midfield.
Wito huo umetolewa na nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Renatus Njohole wakati akiwaongoza watoto wake kwenye mazoezi ya mpira wa miguu kufuatia ujio wake kutokea nchini Sweden ambako alikuwa akicheza soka la kulipwa katika viwanja vya Karume jijini Dar es Salaam.
Kwenye michezo pia katika masomo na anawaleta huku nyumbani nafikiri ili wajue baba yao ametokea wapi na pia tuna wao tayari sasa hivi wana uraia wa hapa Tanzania na uraia wa kule Uswisi ambao wanakuwa na faida hiyo mpaka wakishatimiza miaka 18, lakini baada ya miaka 18 wenyewe ndio watachagua sasa kama watakuja hapa au watabaki kule. Mkubwa tu anasema kwamba kila wakiongea naye mdogo anataka kuchezea Tanzania, mkubwa anataka kuchezea Swiss. Wakiuliza kwa nini, wanasema kwa sababu Tanzania haijashiriki kombe la dunia. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo nafikiri ambazo hata watoto wadogo sasa hivi wanaziona na ni mambo ambayo nchi yetu kwa leo hatuwezi kuyapata kwa kipindi kifupi.
Katika hatua nyingine, nahodha huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa mwaka 2001 hadi 2004 amewataka viongozi wa soka nchini kuendeleza mipango na mikakati ambayo imeachwa na viongozi wa awali ili kuirahisishia TFF kuboresha soka, ambapo kauli hiyo ametoa kufuatia kuwepo kwa uchaguzi wa shirikisho la soka hapa nchini.
Kuja kugombea uongozi hapa inakuwa ngumu kidogo, lakini ingawa ndio hivyo tunajifunza. Kwa mfano kama mimi sasa hivi nimemaliza kucheza mpira mwaka huu, nitaenda kwenye ukocha, nikishaenda kwenye ukocha nitaenda tena kwenye mambo mengine ya uongozi ili kupata tayari experience, ili nikija nyumbani nije na mawazo mapya, nije na vitu vingine. Na pia kikubwa ni kwamba labda wachezaji wa nje au wachezaji wa zamani waweze kushirikiana pia na uongozi ambao utaingia madarakani ili waweze kutafuta namna ambayo itasaidia katika mpira wetu wa sasa hivi kwenda mbele.
Ujio wa Renatus Njohole kutoka nchini Sweden ambako anaishi yeye na familia yake ni sehemu ya matembezi na pia kuja kuwajulia hali ndugu, jamaa na marafiki ambao kwa muda mrefu hakupata fursa ya kuonana nao. Mimi Moses Masenga.